Mwenyekiti wa kijiji cha Mungushi. Leo ilikuwa ni sikukuu ya Sabasaba, lakini tumejikuta hapa na vijana kutokana na tukio ambalo limetokea. Kwanza tuko hapa kwa ajili ya kuwapongeza sana vijana, wamefanya kazi kubwa. Tukio lilikuwa ni kubwa, mwenzao alipata nani guta lake akaibiwa. Ni mwendelezo wa matukio ambayo yanatokea kwenye maeneo haya ya Bomang'ombe, lakini kwa kijiji chetu tunaweza kusema ni tukio la kwanza au la pili, na vijana wamepambana kama unavyoona morali yao usiku na mchana mpaka kufika kuvuka mpakani na kulipata Kenya. Kwa hiyo mimi ningependa kwanza kuwashukuru sana vijana, kuwapongeza kwa sababu wamefanya kazi kubwa kubwa ya kutukuka. Kwa hiyo nawapongeza sana, la kwanza. La pili, natoa rai kwa serikali kwamba itazame kwa jicho la tatu, kwa sababu sio tukio la kwanza wala la pili kwa maeneo ya matukio yanaendelea kwa maeneo ya Bomang'ombe, hivyo maguta kuibiwa na yanavushwa mpaka kwenda Kenya, yanapelekwa Kenya, yanafanya kazi kule. Kwa hiyo serikali itie umakini. Lakini kingine cha tatu ni kwa jeshi la polisi kwamba watupe ushirikiano wa haraka. Ni kweli wanatoa ushirikiano, lakini sio wa haraka kama inavyotakiwa. Kwamba vijana wetu walifika pale mpakani Kamwanga, boda ya Kamwanga, wakashirikiana na polisi, lakini inaonekana kuna mtu ambaye alikuwa anamuinform mtu ambaye alikuwa ni mwizi. Kwa hiyo tukapewa wrong information, badala ya kuendelea kwenda Kenya tukarudishwa Tanzania. Huo ulikuwa ni mpango mkakati. Kwa hiyo naamini ya kwamba jeshi la polisi wangetoa msaada ingekuwa rahisi zaidi. Kwa hiyo polisi wawe haraka zaidi kutoa msaada, sio kwamba kwenye matukio ambayo yana athari chanya kwao au yana faida kwao ndio waende haraka. Kwa matukio kama haya kumsaidia mtu kama huyo kijana ambaye alikuwa anapambana, pia wajitokeze mara moja na kuweza kutoa msaada. Kwa hiyo nashukuru sana kwa wao na niwashukuru sana vijana. Jamani, hongereni sana.
Tano tena kwa mwenyekiti. Tano tena.
Mwenyekiti azidi kutawala.
Kiongozi wetu tuko pamoja.
Na napenda kumtambulisha pia mkibosho mmoja yuko
Wilson Nkya ni mkazi wa Bomang'ombe, eneo la Mungushi. Mimi najishughulisha na udereva wa usafirishaji mizigo midogo midogo hapa mjini Bomang'ombe. Nimejiajiri kwenye sekta ya uendeshaji guta. Hivi karibuni nilifanikiwa kununua usafiri wangu Jumatano iliyopita, nikaanza nao kazi rasmi, lakini pamoja na hayo nilipata changamoto moja ya kuibiwa usafiri wangu huo usiku wa tarehe 5 kuamkia tarehe 6, ambapo tulifanikiwa kujitihada kutafuta. Baadaye tulifanikiwa kupata location, mzigo umeelekea sehemu tofauti na mkoa wetu wa Kilimanjaro, sehemu moja inaitwa Kamwanga, ambapo huko tulifanikiwa kufuatilia kwenye GPS tukaona iko karibu na dispensary ya Kamwanga. Huko tukafanikiwa kukimbiza na ndugu jamaa marafiki. Tulipofika kule tukakutana imehamishwa, imeruka boda. Jitihada za kuendelea kutafuta utafutaji huo, tukafanikiwa kwenda kulikuta kwa nchi jirani Kenya, ambapo tulifanikiwa, tulikuta limeachwa kwa kiongozi ambao anamuita chief wa eneo la huko Kenya, sehemu ya Morto. Baadaye tulifanikiwa kuonana na uongozi husika pale, tukafanya jitihada namna gani za kupata mali yangu au kupata watuhumiwa, lakini hatukufanikiwa kuwapata kwa sababu baadhi ya mmoja wapo ambao ni Mtanzania wa huku eneo la Kamwanga alikuwa ameshatoroka na kukimbilia pasipojulikana. Lakini tulifanikiwa kumpata mama ambaye alikuwa ameletewa mzigo. Huo mzigo akasema aliletewa na kijana mmoja kwa jina lake maarufu anaitwa Rasi, na alifanikiwa kutupeleka kwake na kwake tukakuta hakuwepo. Hivyo tukaonana na OCD pale Kamwanga, tukaambiwa atazidi kufanyia upelelezi. Upelelezi ukamilika, endapo atampata mtuhumiwa atatupa ripoti. Ripoti tutawasiliana namna gani ya kumleta kituo chetu cha Bomang'ombe. Lakini pamoja na hayo, nimewashukuru viongozi wenzangu ambao walinipa ushirikiano, ikiwemo mwenyekiti wa kijiji kitongoji cha Masinonda Patrick Mbasha na mwenyekiti wa kijiji ndugu Lameck Simbo Swai. Amenipa ushirikiano wa kutosha mpaka tukapata hizi jitihada na uongozi wetu mwingine wa ngazi za hapa kijijini kwetu Mungushi.